Unajua mimi na Konde tunazungumza sana kuhusu muziki. Unajua mahusiano iko personal sana. Nikwambie mimi na mimi hata walivyoachana nilikuwa naona kama nyinyi tu pembeni tunaona wameachana hivyo maisha yanaenda. Yaani vitu personal personal. Unajua mapenzi ni vitu vya moyoni sana, vya ndani mno. So wakati mwingine mimi hata simuulizi bwana imekuwaje wewe na Shem mmeachana ama mmegombana nini ama tatizo nini. Huwa simuulizi na hajawahi pia kutokea kuniambia. Mimi naona tukionana ni vibe, ni mziki na mambo mengine. So mimi mwenyewe naona kama nyinyi tu. Nachojua kwamba kweli wameachana, kila mtu anafanya mambo yake, lakini sababu ni nini hasa mimi mwenyewe pia hajawahi kuniambia. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijui. Kama anaweza kuposti kwenye social media obviously, hata kwenye stories za kawaida anaweza kusema.
Sasa nje watu tunajua masiara. Anaweza kawa anapost afu nje tukawa tunaona Harmonize imeyeyushwa.
Alikuwa anasema, alikuwa anasema, alikuwa anasema.
Sasa kwa nini kuachana usimuulize naye ni mtu wake wa karibu, ndugu yangu, sijui anachokipitia mwenzio.
Amechagua njia tofauti. Si kwa sababu watu washasema, washazoea kwamba chochote kitakachomkuta obviously atashare na watu, lakini kama ameamua kuchagua njia tofauti ya kuamua kukaa kimya, kuendelea na muziki wake na mambo mengine, sasa hatuwezi kumlazimisha kusema. Siku akijisikia kusema kwa nini atasema tu, lakini kwa sasa ameamua kukaa kimya na sisi hatumuulizi. Posh Queen ni rafiki yangu, that's it. Yeah, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho, ni rafiki yangu. Yeah, tunafanya kazi pamoja ikibidi, one time one time hivyo. Ni rafiki yangu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Uje kumwangalia Posh Queen kwa jicho lingine labda sema huyu anafaa, unajua.
Yeah, ni mrembo. Ni mwanamke, ni mrembo, ukimwangalia unaona yeah, she's sexy, she's cute, yani ni tunu ya taifa, si ndio? Lakini mimi na yeye hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Sio kila mwanamke ambaye atakuwa karibu yako lazima awe mpenzi wako. Yaani haiwezi kuwa hivyo, umeelewa? Mimi naweza nikawa na urafiki na wewe presenter kwa sababu najua okay, wewe ni presenter. Kwenye cycle yangu mimi ya kazi zangu zote presenter ni mtu muhimu. Lakini doesn't mean kuwa karibu na wewe nahitaji lazima tuwe kuwa na mahusiano. So kila mwanamke ambaye atakuwa karibu na wewe au kwenye maisha yako.